لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Qala Allahu al-azim fi kitabihi al-karim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa adhin fi nnasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kukutana tena katika kipindi cha pili cha kuelezea falsafa ya ibada hii ya hija, na tulikuwa pamoja katika kipindi cha kwanza tukaeleza namna gani falsafa ya hija inasaidia pakubwa sana katika kuleta mageuzi na mabadiliko ya kimaadili ama ya kiakhlaqi, na tukaona kwamba ni jinsi gani zile ibada zilizowekwa moja kwa moja zinamsukuma mtu yeye mwenyewe kufanya mabadiliko, na yale masharti yaliyowekwa tayari ni uzio na fensi ya kumfanya mwanadamu asiweze kuyakumbuka yale yaliyotoka nayo kule nyuma. Kukutana na sehemu za mitume pia kuna athari kubwa ya kumfanya mtu ahisi jinsi watu walivyojitolea pakubwa katika kufanikisha jambo hili. Sasa utakuta kwamba Uislamu umesisitiza sana watu kwenda kuhiji, na miongoni mwa hadithi zaonyesha kwamba mtu anayehiji basi huwa amebadilika kila kitu. Ndio Mtume akasema, man hajja walam yarfuth walam yafsuq kharaja min dhunubihi kayaumin waladathu ummuhu. Riwaya ambayo ipo katika pande zote, al-Imamu al-Bukhari ameipokea na vile vile Allama al-Majlisi katika Biharul Anwari ameweza kuipokea hadithi hii, na inapatikana katika vitabu vingi vya kumbukumbu za Kiislamu. Mtume anasema mwenye kuhiji walam yarfuth, wala asifanye uchafu, yani asizungumze maneno machafu, maneno yasiyokuwa na maadili, maneno yasiyosaidia kujenga katika mustakbali wa mwanadamu. Vile vile asiseme maneno ya ufasiki, maneno ya ufedhuli, maneno ambayo yanaleta hatari katika jamii ya Kiislamu. Na ni maneno pengine yamezoeleka mitaani, yamezoeleka barazani. Akaacha kufanya hivyo, asizungumze maneno machafu, asizungumze maneno ya ufasiki, basi kharaja min dhunubihi kayaumin waladathu ummuhu. Kufanya hivyo basi kutampelekea yeye atoke kule kwenye hija. Anaporudi katika mji wake anakuwa safi kabisa, amefutiwa kila kitu, inakuwa kama siku aliyozaliwa na mama yake. Kwa hivyo tayari unaona kwamba hija ina nafasi kubwa sana ya kuleta mapinduzi ya tabia ya kila mmoja wetu. Na katika hadithi nyingine Mtume asema, alhijjatu thawabuha aljanna, hija thawabu yake moja kwa moja ni pepo. Wal umratu kafaratun likulli dhanbin, na vile vile umra basi haina njia nyingine isipokuwa ni kufuta dhambi za kila mtu. Kwa hivyo kufikia hapo tunaona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kila mmoja wetu kujifunga kisawa sawa na kujiandaa vizuri kabla hajaamua kwenda hija, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana falsafa yake ya kumtaka kila mmoja wetu aweze kufaidika na yale manufaa aliyoyaweka. Kwa hivyo katika falsafa ya pili ya hija ni falsafa ya athaqafi, ni watu kwenda kufaidika na tamaduni. Watu wana tamaduni mbalimbali kulingana na sehemu walizokaa na kulingana na sehemu pia walizopokea kutoka kwa wazazi. Lakini Uislamu una culture yake. Kwa hivyo njia moja ya kuwasafirisha watu kutoka kwenye mji kwenda kwenye mji mwingine, kutoka kwenye nchi kwenda kwenye nchi nyingine, ni watu kwenda kuona ile culture hasa ya Kiislamu iko vipi. Na leo maadui wa Kiislamu wameweza kufanikiwa kuusambaratisha Uislamu na vile vile kubadilisha hali halisi ya vijana pamoja na jamii ya Kiislamu kwa kuwatengenezea culture nyingine ambayo culture hii haina marejeo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala culture hii haina msingi imara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mkutano huu wa hija ni moja katika sababu ya watu kwenda kubadilishana haya maadili na tamaduni, kwa namna ambayo Muislamu atakapotoka kule atakuwa amewaona watu wa aina tofauti, atakuwa amejifunza kwenye magrupu na makundi tofauti, na atakuwa anahisi na kuona kinachoendelea katika jamii zingine na namna gani anaweza kujifunza tamaduni zinazotoka katika watu ambao wamefanikiwa zaidi na walioendelea zaidi. Na ndiyo maana kwamba utakuta kwenye hadithi ya Imam Jafar Sadiq alayhi salam alivyokuwa akizungumza, anasema kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kuwakusanya watu kutoka mashariki na watu kutoka magharibi. Lengo ni nini? Ni liyataarafu, ili waweze kujuana, waweze kusomana, huyu aweze kujua ya huyu, huyu aweze kujifunza ya huyu, na kila mmoja aache kuzungumzia yaliyo kwenye sehemu yake, bali wazungumze yanayowahusu wao kama Waislamu. Kwa hivyo washirikiane, wabadilishane mawazo, wapeane muongozo, wapeane maelekezo, waweze kufaidishana na kumbukumbu hizi ziweze kubakia kuwa ni kumbukumbu za milele. Kwa hivyo unapotoka katika mji wako, unapofika kule, unatakiwa kwenda kushikamana na watu, kujenga mahusiano na watu. Unaporudi sio kwamba umerudi kama vile ulivyokwenda, bali mkutano huu moja katika faida yake ni kukufanya wewe uende kujuana na wenzako. Kwa hiyo Waislamu katika siku za zamani, ukisoma historia ya Kiislamu, watu walikuwa wakipata shida kupitia na watawala walikuwa wakiongoza zile nchi. Kwa hivyo sehemu moja ya kujifariji ni watu kwamba walipokuwa wakienda hija, wakikutana na wasomi kule, wakikutana na wanafikra, wakikutana na wataalamu mbalimbali, wakibadilishana mawazo, wakipewa muongozo, wakipewa akiba ya kuweza kurudi nao katika miji yao ili waweze kutekeleza shughuli zao vizuri kama wanavyotekeleza wengine katika nchi zingine. Kwa hivyo watu walikuwa wakizuiwa kwenda kuhiji wakati huo, lakini sasa hivi wanapata fursa, na fursa hii wanakwenda kukutana na wataalamu aina mbalimbali. Kwa hivyo hija ni mu'tamarun thaqafi, ni kongamano la kitamaduni ambalo linahudhuriwa na mufakiru lislam, wataalamu na wanafikra wa Kiislamu wanahudhuria katika siku hizi za hija katika mji wa Makka, wanaokwenda Madina wanakuwepo. Kwa hiyo watu wanafaa watumie fursa hii kufanya mazungumzo kati yao, kubadilishana mitazamo na kujenga mustakbal wakati wanaporudi katika miji yao. Vile vile Uislamu umeweka falsafa hii ya hija kwa kukatisha ile mipaka. Leo hakuna mipaka. Unapokuwa kwenye nchi yako unadili na watu wako, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutayarisha mikutano midogo midogo ya swala 5 kwa siku, baadaye akahamisha mkutano ule ukawa upo kwenye Ijumaa, watu wanafaa kukutana katika jamii mzima na katika mji mzima. Alafu baadaye akaweka mikutano miwili kwa mwaka, Idul Fitri na Idul Adha, na mwisho akatayarisha kongamano kubwa la kimataifa na kupatikane wawakilishi. Kwa hivyo wale wanaotoka wakaenda kwenda kuhiji, wale wanahesabika kuwa ni wawakilishi, wanaakilisha sehemu waliotoka, wanaiakilisha nchi waliotoka. Kwa hivyo wanakwenda kukutana na watu ambao wana taaluma nzito na mbalimbali zinazoweza kusaidia jamii pale wanaporudi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameondoa hii mipaka ya nchi na watu wamefika mahali pazuri kabisa. Kwa hivyo wanatakiwa pale sasa wajijenge na wajiimarishe vizuri. Ndio katika ile hadithi ya al-Imam Jafar Sadiq asema kwamba laiti watu wangeliamua wanapokwenda kule wakawa wanayashughulikia mambo ya kijamii, basi Watakaporudi hakuna mahali patakuwa na matatizo, kila kitu kitakuwa kamili na kila kitu kitakuwa sawa kama alivyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maskini atapata haki zake za kimsingi, tajiri ataendelea kufanya biashara zake vizuri, na hapo ndipo watu watakapofika katika kilele anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo masiku haya ya Dhulhijja na masiku haya ambayo watu wametoka katika miji yao kwenda kuitembelea nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wanahitaji kufikiria zaidi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana malengo makubwa aliyowaandalia watu. Na miongoni mwa falsafa wakati huo huo ni watu kuhakikisha kwamba wao wamejitafutia riziki, na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, laisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, hakuna ubaya kwenu nyinyi kujitafutia fadhila za Mola wenu, yani kujitafutia riziki, kumaanisha kwamba hija sio kwamba ina ibada tu ya watu kwenda kuyatekeleza tu yale ambayo tunayajua sisi kwamba haya ndiyo tunayoyafanya labda msikitini na ndio tunayafanya wakati wa kufunga, lakini ile manfaa aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna manfaa pia ya al-iqtisadi, manfaa ya kiuchumi, na manfaa haya ndiyo yale al-Imam Jafar Sadiq katika kuitafsiri aya hii akasema, fa idha ahalla ar-rajulu min ihramihi, basi mtu pale anapovua ile ihramu yake, waqadha, na akamaliza ibada zake, basi faliyashtari waliyabi, hapo yuko huru kuweza kufanya biashara ya kuuza na yuko huru kufanya biashara ya kununua fil musimi, katika msimu huu. Kwa hivyo kuna watu wanatumia fursa nzuri ya hija kwenda kuwekeza baada ya kumaliza ibada zao, washamaliza kazi ile walioitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni fursa sasa wafanye biashara kuweza kukutana katika mkutano huu ili waweze kufaidika kivipi? Fi taqwiyati usus al-iqtisadia, kuimarisha ile misingi ya kiuchumi. Na ndiyo maana utakuta kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuitisha mkutano huu mkubwa, kisha akatwambia kwamba la yazalu dinu qaima, dini itaendelea kubakia kuwa na nguvu ma qamatil Kaaba, maadamu ile Alkaaba imesimama. Kwa hivyo Alkaaba ni nguzo muhimu na ni mwelekeo muhimu na ni alama muhimu kwa Waislamu wote waweze kuyapitisha mambo yao ya kushauriana na waweze kuyaelekeza mambo yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana malengo mengi na ana falsafa nyingi zinazowafanya Waislamu kuweza kukutana. Na ndio maana Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib katika mazungumzo yake mengi aliyokuwa akiwanasihi Waislamu na alipokuwa akiizungumzia hija, basi alikuwa na maneno maalum akisema, Allah Allah fi baiti rabbikum, hala hala sana na nyumba ya Mola wenu, akisisitiza sana kumaanisha kwamba watu wasiache kuhiji, watu wasiache safari hii muhimu. Kwa nini? La takhluhu ma baqitum, musiache tupu muda nyinyi mpo hijini, itembeleeni nyumba ya Mwenyezi Mungu, hala hala sana na nyumba ya Mola wenu maadamu nyinyi mpo, kwa sababu inturika lam tunadharu, ikiachwa tupu, yani watu wasipokwenda kuhiji, basi mjue kwamba hamtaangaliwa, yani Mwenyezi Mungu hatowapa tena muda wa kuwaadhibu. Mshatoa nafasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwaletea shida na kuwaletea matatizo na kuwaletea balaa. Kwa hivyo umuhimu mkubwa wa hija na falsafa hii ya kiuchumi na falsafa ya kitamaduni, zote hizi ni fursa zitumike. Endapo Waislamu wataelewa umuhimu wa kazi hii, watakuwa wamefanya jambo kubwa na dunia itaweza kutengekea. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.